KASACO TV. We make it happen.
Guys, ni mimi mtangazaji wako kutoka KASACO TV na hito kwa majina ECHIBA Samaki, na mimi ni Jamhuri ya Muungano wa
Okay, mabibi na mabwana, mmemsikia huyu. Alafu mimi sija intro, ana intro yeye. Au mnasemaje? Kwa hiyo it means hapo kwenye hii kitu mnaenda kucheka sana au mnasemaje? Bila kusahau niko Walker Style 73, nyuma ya kamera yupo Sele Mwamba. Okay, mambo vipi?
Yanaenda yanasonga lakini hayawezi kusonga ugali.
Kwani hayo mambo yanaunga au?
Mimi ndo nilisema hivi, mambo yanasonga lakini hayawezi kusonga ugali,
Kwa nini yasisonge ugali na kati wewe mwenye mambo yako unakufa na njaa?
kwa sababu hayo ni mambo. Si unajua majukumu tunakuwa na muda wa kuyabeba kwenye beseni.
E bana, kumbe siku hizi majukumu yanabeba mpaka kwenye beseni. Okay, hebu tuangalie kwanza kuhusu swala la tukio ambalo tumetoka kufanya sasa hivi, umelionaje?
Mimi hili tukio nahisi kwamba watu watazamaji watalipokea vizuri kwa sababu linaelimisha na linafundisha. Ni tukio moja amazing sana, tukio moja kubwa sana. Nafikiri yoyose mwaye ana simu kubwa akae tayari aweke bando kwa ajili ya kutazama hili tukio. Nimekuja kivingine tena.
Umekuja kivingine. Okay, anyway, ulicheza kama mwalimu. Wewe kama mwalimu, wanafunzi wako wanafanya mambo ya kisenge, ulijisikiaje labda?
Unajua siku zote watu husema, si unaona hii dunia yose huwa kuna watu na viatu. Nilikuja kuona kwenye ekole yangu kuko wapeti ambao walitumwa nyumbani kwao kuja kutuletea sisi walimu matakizo.
Au wapetia ambao ni viatu.
Sawa. Kwa hiyo hao ndio viatu, sisi ndio watu, kwa sababu sisi walimu tunawapa education wao ili wajue maisha yao ya baadaye. Lakini hebo banatoka darasa nini? Darasa hii tombona ya runda manga. Banatoka kusomo wanakuja huku, kumbe watu yangana vyao vya mapenzi huku. Wanatekana nyara, wanaanza vyao vya kuchezeana maplani. Nani unajikuta wenzao wako wanasoma, evo wako humu muluyengi.
Okay, hivi watazamaji wanataka wajue ulijuaje kama wako hapa? Ulijuaje wewe?
Nilienda nafuata ule mmoja wabo wa mandevu ule Damasi. Aliniraga sema mwalimu, je demande la permission d'aller, je demande la permission d'aller à la toilette. Nikasema sawa. Juu ule peti namjua sawa. Niko nasema haki ya Mungu mama yangu hivi. Ule peti sitoka hapa kwa masomo sikumuua.
Kwa hiyo
Tamupiga fimbo mpaka atakufa.
oh my God. Kwa hiyo tabia yako wewe ni mwanafunzi kwamba nani ruhusa ya kwenda chooni unaenda unamfuata nyuma.
Kwa sababu yeye sio mara ya kwanza wala mara ya pili. Tena nimkutanaka siku moja iko nyuma ya nyumba iko navuta sigara, iko navuta shisha. Sasa nikasema huu peti ni shindika. Hata unaweza kukuta kiko masomo mara kiko kile pipitre, mara kiko kwa pipitre. Mara kutablo anakutaniwa na nichora mimi na ule wangu mpara. Unaona hivyo ni sawa. Huyo ni mwanafunzi. Ndio nikasema hata unaona hiyo singo wese. Acha niunganishe, nikaunganisha nikaona naingia kuporini. Nikasema basi chunga nifuatilie.
Okay, kumbe tabia yake huwa anakuchora hivi kwenye nani kile Okay.
Kwenye ubao mama, kwenye ubao.
Kumbe tunasema kofia zinaficha mengi. Hebu toa kofia yako tuone kama una huo upara kweli.
Sasa nitoshe yangu kofia juu wapenzi watamavazaji waangalie nini.
Oh my God. Anashindwa kutoa kofia. It means ulikuwa unamuona kijana wa watu. Aya, ulikuta hapa anakuja kutetea penzi lake. Kwa hiyo uligundua nini darasani mwako? Unafundisha mapenzi au unafundisha kweli elimu ambayo atakuja kufaidi hapo mbeleni?
Unaona mama, hizo ndio charge zenye wazazi wako wanashindwa nazo kumanyumba, banakia kutuletea sise. Sasa anasema hivi, ule mtoto anapenda kuzaraulisha masomo yangu, sawa? Anapenda kuzaraulisha masomo yangu wakati mimi nampa education, yeye anatoa wenzake shuleni, anakuja wafanye mapenzi huku vyabo vya busenji busenji. Na unamwona mwalimu anakuja kuambiwa kwamba siku ya tarehe 14 kuna Valentine Day. Unaona wale wanafunzi kweli wanazo zimo.
Alafu alikuuliza na wewe unatoka na nani? Au unatoka na Charlene?
Mimi natoka na Nyago.
Jamani, Nyago ulisema kuna mtoto mkali ambaye utamtafuta utoke naye. Aya, na wewe unatakwa huko. Kwa mtatokana au umesema?
Kwa hiyo yeye yes anatafuta kutoka naye. Sasa na mimi namtaka yeye nitoke naye.
Hivi uligundua kitu gani kwa Nyagomani labda mpaka ujue, yani mpaka uone kabisa mimi nitatoka na Nyagomani?
Nyashi.
Oh God.
Nyashi, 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 nyashi. Nyago ana nyashi siku hizi, kasema ule ni mzuri kutoka naye. Kwa hiyo haki tripote tu kama kwenda kukasako mapema. Basi mumona na ula nanake. Mangu asangwa sina ini.
Umejiandaje?
Naisha mshonea kanzu.
Kwa hiyo gauni.
Suna mona mimi niko mubya mpya mpya. Kuna ingine abako siko kule yenye naandaa yeye nisha mshonea gauni. Gauni shinjo dera.
Na vipi labda utachukua tukio gani ambalo utatuandalia sisi yani kwenye siku hiyo kubwa kabisa ya Red Valentine Day?
Acha niwaambie wapenzi watazamaji kuwa siku ya Valentine Day ni siku moja kubwa sana ambayo inatakiwa katika historia ya sherehe zote ulimwenguni. Valentine ya tarehe 14 hii ya huu mwaka inatakiwa ihadisiwe mpaka kwenye media zote ulimwenguni. Yaani wategemee kama uko na cheko, uende unabeba sakame, utafanya pale kwenye unashindwa kucheka unaangusha ingine cheko musakame. Nanga kubeba sakame, sukula bizaka, osha nywele yako vizuri, weka mpodo tukute.
Kwa hiyo siku hiyo tutafurahi sana sisi ambao kabisa tunapenda.
Inatakiwa mcheke mpaka basi.
Okay, neno moja kwa watu ambao kabisa wanakutegemea siku hiyo.
Mchunga nijiheshimie, mimi ni mwalimu. Wapenzi watamavazaji, watamaza, tenda hiyo ya lunda. Tenda hiyo.
Wapenzi watazamaji.
Basi nataka niwaambie kuwa mimi bila mwemwe sio kitu. Kwa hiyo mwemwe bila mimi, mbona nilimwikoroga? Mimi na wao, sisi wose, yani mimi bila wao sio kitu. Kwa hiyo siku hiyo niwaambie tu kwamba na watu wa Marekani na watu wa Kanada, juu kuna kwaka USA, Marekani na Amerika. Sasa hizo pei zote hizo na Congo na DRC na Republika Democratique du Congo na pei ingine ya Uvira na Baraka, hizo zote pei zote zenye nilitaja hapa na Tanzania kwa ujumla. Nawaambia mashabiki wangu wote barani Afrika na mpaka Ulaya kuwa tegemeeni, wekeni luninga yenu wazi kuanza saa zote zile, ili muwe mnapata tukio. Zitakuwa online chili mupikwe TV chabe live live hapa zinapigwa na ziko naenda. Kwa hiyo wao watakuwa wanacheka kwenye luninga yao, na wale wengine ambao tutakuwepo nao basi wajiandae, wengi wasikose.
Okay. Nafikiri mtakuwa mmemuelewa, lakini kija kuangalia hapa ana jezi mpya kabisa. Hii mshawahi kuiona hii? Atuambie alipataje na kwa nini iwe hii? Na kwa nini? Labda kwa sababu alicheza sini ya walimu. Hebu tuambie kwanza.
Mimi nitapiga wanafunzi fimbo mpaka watakufa. Huko auliza nini? Hiji. Wapenzi watazamaji, nashukuru kwa msaada wenu wote ambao mnazidi kutoa shukrani zende kwenu. Hii suti nilinunuliwa na mtu mmoja ambaye ni ndo nani huyu? Aba ba gospel, aba ba Fisto Chumbo, ule mwenzake njoo na Nombi, ule Nombi njoo aliniuzia kwanza kilato, hii suti na huyu suruali wangu wose. Kwa hiyo huu ni msaada wake bwana Nombi. Ule peti mwenye zuzu,
Mwenyezi Mungu.
unajua siku hizi inaanza. Kwa hiyo hizi pigo ni pigo za mpya. Hizi sizo,
Hebu tuoneshe maswaga, tuoneshe maswaga.
hizi ni pigo kabu ndidi ni ha. Hizi ni pigo za mpya.
Mwalimu ana pete. Mwalimu una pete?
Mimi nina pete. Ina maana nini nishaunga ndoa?
Au okay, ndio maana tunakwambia siku ya Valentine Day inatakiwa uwepo.
Taenda na nyago. Kapo yangu ni nyago.
Okay. Kapo yako ni nyago. Neno moja basi kwa mashabiki wa Kasaco TV.
Mashabiki wa Kasaco TV, msisahau kuskabuska, msisahau kusubscribe account yetu ya Kasaco TV ili uwe unapata update zetu kwa haraka sana, kwa sababu huu uso wangu tena tarehe ngapi? Leo ni tarehe 2.
12.
Tarehe 12 leo. Kwa hiyo siku ya tukio tena sura wangu ataonekana hemo mu TV.
Ataonekana bila kusahau kapo yako.
Bila kusahau na makapo yangu yose.
Hizi siku sio siku za kwenda na vimbao mbao. He, he. Batu wale namwe kwete wazu. Hakuna kubeba. Mwanamke ni samani. Ungewageuzia kidogo tu.
Okay, mabibi na mabwana, nafikiri mtakuwa umeenjoy sana alivyokuambia usipeleke kimbaumbau.
Umeona nyashi?
Na pia usipeleke mwanamke ambaye unacheza naye unahisi kama unasogeza kabati.
Na nyago taya awala bake baati. Hii nitafuta nyashi, nyashi, nyashi. Aya turushira aya azu. Ose alete akiwa na pete, ete akiwa wata masuti o ange, asibe ale hanu bino. Ete ale muipanga sanduku. Hatutaki mili kama hile. Tunataka nyashi na nyashi, nyashi na nyashi. Oh. Kasongo.
Okay, hii hapa ni Kasaco TV, mimi ni Walker Style 73. Goodbye.
Kasaco TV, we make it happen.